When you attack our policemen and security agencies, you are attacking the Republic of Kenya. You are attacking the Constitution and the rule of law. And you are promoting anarchy and you are promoting destruction in the Republic. And that is a no-go zone. That is not acceptable. Wale watu wanajaribu kuchochea ati askari wetu ati wamefanya makosa kulinda haki, kutetea haki. Tuko na askari wengi zaidi ya 300. Wengi wako hospitalini, wameumizwa, wamepigwa mawe, wameumizwa na hata marisasi, wakichunga mali na maisha ya wananchi wa Kenya kutoka wakora na wahuni na watu ambao wanataka kuharibu usalama na kuharibu mali na kupoteza maisha ya Wakenya. Hiyo is not negotiable. Making sure that we are a secure nation is one thing we must all agree. Everything else we can negotiate, but we cannot negotiate the security of the Republic of Kenya. That one is not negotiable. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Sisi wote mirengo ya siasa, nini, mambo hii ingine yote hiyo ni sawa. No problem. Lakini vita, kupiganisha watu, kuharibu mali, hapana. Hiyo haitafanyika Kenya. Haitawezekani. Niliwaambia hawa jamaa, Mungu atatusaidia, Reggae itasimama. Si ilisimama? Niliwaambia pia hii maandamano itasimama. Haiwezi kuendelea na vita na kuharibu mali ya watu, it will not happen.